Mnawanyima waume zenu unyumba, kisa vikoba, kisa ulienda kufanya biashara ya mboga mboga, mchicha hujauza, unatoka na pesa zako unalala umevaa jinsi, unamnyima mume wako nyumba. Matokeo yake vifo vya kujinyonga tukuta ni vingi, unaona namna hana cha kufanya hapa duniani anajinyonga. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana kupitia kwenye mkutano wa mbunge, nimeguswa kuyaongea kwa sababu mama mwenyewe ni mpiga ukatili namba moja. Tumpigie makofi. Nasema hivyo kwa sababu ameguswa kwa kila, naamini katika mitaa yenu naifahamu SMAUJATA. Ameipa SMAUJATA pikipiki kwa ajili ya kuzungukia kupata matatizo kama haya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa kweli mama ambaye anaguswa kwa kila nyanja, swala la ukatili halitaki na anapinga. Sasa ndugu zangu, tumunge mkono mama yetu. Usione kitendo cha ukatili kinafanyika katika mji wa Jijani ukanyamaza. Toa taarifa, tupigie simu, tutafuatilia. Watoto wetu wa wanafunzi, kuna matendo yanaendelea kati yao na walimu. Fuatilieni nyenendo zao, hakikisha unafuatilia mtoto wako anapotoka shule na anapoenda shule. Lakini akina baba na akina mama, tunatengeneza mazingira ya watoto wa mtaani kwa sababu ya ugomvi wetu katika miji yetu. Unakuta watoto wamejaa mjini wanaombaomba, wazazi wapo, lakini ugomvi usioisha kati ya baba na mama.